Ya uwepo, mtake Mungu akuguse kwa Roho wake Mtakatifu. Sauti ya kwanza tuimbe. Mwambie Bwana katika roho na kweli, maana pale anapokugusa kuna mabadiliko yanatokea katika maisha yako. Imba kwa kumaanisha, maana Mungu huwatafuta watu wanaomwabudu yeye katika roho na kweli. Pale anapokuja kuwatafuta, nawe uwe mmojawapo wao watu. Mwambie ninakuamania, mwambie mwenye kuniwezesha.
Mwenye kuniwezesha, e Bwana, nipite
E Bwana, e Bwana, mwambie akupe neema yake.
neema
Sema, mwambie ninakuamania wewe peke yako, sina mwingine.
mwenye kuniwezesha,
Sema, yeye yuko karibu sana kuliko mavazi tuliyonayo.
e Bwana, usinipite,
Mweleze, mweleze. Wote kwa pamoja tuungane, tumwambie Bwana tuguse.
niguse kwa Roho wako,
Oh, Bwana, Bwana,
e Bwana, usinipite, nipe neema yako,
hakika Bwana, neema Yesu niguse, niguse, nipate badiliko Bwana.
niguse kwa Roho wako, e Bwana, usinipite, nipe neema yako,
Oh, neema, neema, ninakuamania. Oh, mwenye kuniwezesha.
ninakuamini, mwenye kuniwezesha,
Oh, Bwana, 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 oh, nipe neema,
e Bwana, usinipite, nipe neema.
ninakuamania,
Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe.
mwenye kuniwezesha.
Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana, Bwana, Bwana.
Bwana Yesu, tunakuinua juu, tunasema asante, asante mfalme wa amani, asante Mungu wetu, asante kwa kutupa siku ya leo Baba, asante kwa kutuamsha, tumeamka salama. Asante Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakurudishia wewe Baba sifa, heshima na utukufu, maana wewe ndiye Mungu unayestahili. Pokea sifa Baba, pokea sifa. Tunasema asante, asante Mungu wa rehema. Asante Baba, hata siku ya leo tumeweza kuiona Baba, tunakushukuru, tunakuinua Simba wa Yuda. Tunaishusha miungu mingine, ni uchafu, ni takataka, haifai kuabudiwa, haifai kutukuzwa, ni takataka, ni uchafu Bwana. Sifa zetu hatumpi shetani, hatumpi Lusifa, tunakupa wewe Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, Alfa na Omega, niko ambaye niko, Elishadai, Mungu uliye juu kuliko miungu yote. Wewe ndiye Mungu tunayekupa sifa, maana umetununua pale Kalivari. Tulikuwa wenye dhambi na leo tunaitwa taifa takatifu kwa sababu yako Bwana, uliyetununua pale kwa thamani na ukaturudisha katika ufalme wako wa mbinguni. Wewe ndiye Mungu tunayekuabudu, wewe ndiye Mungu tunayekupenda, wewe ndiye Mungu tuliamua kuambatana naye, kwa kuwa miungu ya dunia hii ni uchafu, haifai Baba. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tazama Bwana Yesu, tumekusanyika sasa kwa ajili ya jina lako. Ninakukaribisha Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Karibu Baba, karibu ili uweze kushiriki katikati yetu. Karibu, tazama tumetimiza andiko, wawili au watatu wakikusanyika kwa ajili ya jina lako, wewe ndiye Mungu unayekaa katikati yao. Karibu Baba, uweze kukaa katikati yetu, ushiriki katikati yetu. Karibu mfalme wa amani, karibu Baba, tunakukaribisha sasa. Roho Mtakatifu karibu pia, karibu mwalimu wetu mzuri, karibu kiongozi wetu Bwana aliyetupa kwa ajili ya kutuongoza.
Tumia muda huu, nitumie sasa. Tumia akili, tumia ufahamu, tumia kinywa changu, nitumie sasa ukatoe huduma hii. Ninagusa mioyo ya kila mmoja mmoja, ninamfungua, nang'oa kila mapando adui aliyapanda katika mioyo yao Baba, aliyopanda ili wasisikie neno lako, ili walipuuzie, ili wasiliishi Baba. Ninang'oa mapando hayo, ninaseta kuzimu katika jina la Yesu. Nafungua mioyo yao sasa, ipate kumtii Bwana, ipate kumsujudia Bwana, ipate kusikia neno la Mungu na kupata kuliishi, ili wakazidi kujitakasa. Maana hiki ni kipindi cha utakaso, ni kipindi cha injili ya uamsho ambao Bwana unakusanya wale walio wako, taifa lako takatifu unalikusanya Baba, toka katika mipaka yote ya dunia, ili waweze kurudi, kwa kuwa ni muda wa kukusanywa. Mavuno ndiyo muda wake sasa. Rikapasherebo sente rekanda rabo shanta rindorobo sente rekapaserebo shonto ranterebo sanda rapanda rabo shonto rikapasente riko sanda rabo rondo robo santa. Ni kipindi ambacho Baba mbingu inatambua kwamba taifa takatifu linakusanywa sasa, kwa kuwa Bwana unakaribia kurudi kwa ajili ya mabibi harusi wako, unakaribia kurudi kwa ajili ya unyakuo, unakaribia kurudi Baba kwa ajili ya kondoo wako. Wapo wengi wamepotea, maana ni wengi wametawanyika, Mungu wa rehema, lakini Baba unawakusanya kwa kuwa hiki ni kipindi wanasikia sauti ya mchungaji wao, wanarudi zizini na kujiandaa kama taifa takatifu, kwa kuwa muda wa unyakuo umekaribia. Riko sherebo sanda rapanta rabo shente rinterebo sanda rapa sherebo sondo ranterebo shente rekarabo sanda randa rabo sente repashanta risanda rabo shondo rondo robo santa. Pokea sifa mfalme wa amani, pokea sifa Mungu mwenye nguvu, pokea sifa Elishadai, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, mzee wa siku, mzee wa hukumu, rakanderebo shentere parabo santa, maji ya uzima ni wewe Baba, rikanda rabo santa. Tunapokea uzima, tunapokea uhai kupitia wewe, kupitia damu yako tumepokea uhai tena. Rikarabo shentere santa, imetutoa katika ufu na sasa tumekuwa hai tena, hai kweli kweli. Rapanterebo sende renterebo shanda randa rabo sonto rika pashanda rabo bosndo rondo robo santa rikanda rabo santa.
Ukiwa katika hali ya uwepo, mtake Mungu akuguse kwa Roho wake Mtakatifu.
Bwana wa mabwana, Bwana wa vita, ni wewe mfalme wa amani, wewe ndiye Mungu. Hata miungu inakutambua kwamba hakuna Mungu mwenye nguvu kama wewe Baba, na ndio maana wewe ni Mungu wa miungu, ni bosi wa miungu yote hapa duniani.
Sauti ya kwanza tuimbe, mwambie Bwana katika roho na kweli,
Wewe ndiye Mungu tunayekuabudu katika madhabahu hii, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
maana pale anapokugusa kuna mabadiliko yanatokea katika maisha yako.
Ranterebo sente rekapashanda rabobo sondo rondo robo sente rekapashanta rabobo sondo.
Imba kwa kumaanisha,
Pokea sifa Bwana, pokea sifa.
maana Mungu huwatafuta watu wanaomwabudu yeye katika roho na kweli.
Tunakupenda, tunakupenda Yesu, wewe wajua mioyo yetu. Tunakupenda Baba, tumeikana dunia, tumeikataa kwa ajili yako, kwa kuwa kwako peke yake ndio kuna uzima wa milele, kwako peke yake ndio kuna upendo wa kweli, maana miungu mingine haina upendo Baba, haina upendo, ila wewe Yesu ni pendo.
Pale anapokuja kuwatafuta, nawe uwe mmojawapo wa hao watu. Mwambie ninakuaminia, mwambie mwenye kuniwezesha.
Umeshuka, umekuja, umeishi duniani, umetukomboa Baba, na sasa tunaitwa taifa lako takatifu.
E Bwana,
Sante Bwana Yesu, ninaibariki siku ya leo na kuitakasa kwa damu ya Yesu.
e Bwana, mwambie akupe neema yake.
Naifunika siku ya leo kwa kila mmoja mmoja. Nafunga kuzimu, nafunga mauti, nafunga magonjwa na kila uharibifu wa yule adui Baba.
Sema, mwambie ninakuaminia wewe peke yako.
Ninawafunika watoto wako na kuwatakasa kwa damu ya Yesu. Amani yako Baba ninaiachia katika mioyo yao, maana wewe ni mfalme wa amani.
Sema, yeye yuko karibu sana kuliko mavazi tuliyonayo.
Tawala Bwana Yesu asubuhi, tawala mchana, tawala jioni, hata usiku Baba. Tunapoenda kumaliza siku ya leo, Mungu tukamalize pamoja na wewe ukiwa kama Omega, lakini vile vile tunapoanza tukaanze na wewe ukiwa kama Alfa.
Mweleze, mweleze wote kwa pamoja tuungane, tumwambie Bwana tuguse.
Sante Mungu wa rehema, pokea sifa, heshima na utukufu. Ninaliinua juu jina lako, nasema asante Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru.
Hakika Bwana
Amen. Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu niguse,
Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunafanya mwendelezo wa somo la jana.
nipate badiliko.
Siku yetu ya leo tunafanya mwendelezo wa somo la jana, somo la ubatizo, somo la ubatizo. Somo la jana tulijifunza aina tatu za batizo zinazotambulika au mwanadamu lazima azipitie kabla ya kuingia ufalme wa mbinguni. Lakini pia nikiwa kwenye maombi muda wa usiku, Bwana aliweza kuniongezea tena, Akaniambia umefundisha vizuri sana, lakini naomba urudi tena ukawekeze msisitizo zaidi, ni batizo gani kati ya hizi tatu ninataka watoto wangu wawekeze nguvu zaidi. Na akaniambia ni kwa nini. Na nikamuuliza, je, niandae somo tena la ubatizo nikifafanua zaidi? Akajibu itakuwa vema. Kwa hiyo nimerudi, kwa kuwa mtumwa bora ni yule anayemsikiliza bwana wake na anayemtii. Mimi ninamtii Yesu, ninampenda Yesu. Mimi ni kijakazi wake tu. Kiniambia fanya hivi, ninafanya kwa kuwa ndiye bosi wangu. Hivyo basi, somo letu la leo ni mwendelezo wa ubatizo wa somo la jana. Je, Bwana anataka tuwekeze wapi nguvu zaidi kati ya hizi batizo tatu tulizojifunza jana? Kati ya ubatizo wa maji mengi, kati ya ubatizo wa Roho Mtakatifu au ubatizo wa moto au ubatizo wa damu. Somo letu linabebwa na vitabu vile vile vya jana, maana nimeambiwa hata vitabu ni vile vile vya jana, utavitumia kwa kuwa ni somo moja, ila tu ni msisitizo. Tukisoma Marko 16 mstari wa 15 mpaka 16, Marko 16 mstari wa 15 mpaka 16 unasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini hatahukumiwa. Lakini vile vile tukija kusoma katika kitabu kitakatifu Mathayo 10 mstari wa 34 mpaka 38, tunaambiwa, msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye na binti na mamaye na mkwe na mkwe mtu. Na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Kwa hiyo jana tuliweza kujifunza batizo tatu, na leo tunajifunza zaidi. Wewe uliyebatizwa unatakiwa uwekewe nguvu zipi? Yaani uwekeze nguvu zako zipi, au uwekeze wapi nguvu zako zaidi katika batizo hizi Bwana anazozitaka, hasa katika kipindi hiki cha mwisho, kipindi cha Injili ya Uamsho, kipindi hiki cha mwisho ambacho Bwana anakusanya mavuno yake, wanaandaliwa kwa ajili ya unyakuo. Bwana anataka tuwekeze zaidi nguvu zetu kwenye neno lake. Bwana anataka, ameniambia waambie, nataka wawekeze nguvu zao zaidi kwenye neno langu. Kwenye neno langu, maana mimi ni Mungu mwenyewe. Neno langu ni Mungu mwenyewe. Neno langu ni mimi mwenyewe. Anasema yeye anajifunua katika neno lake, maana yuko ndani ya neno. Ukilijua neno umemjua Yesu, ukilipata neno umempata Yesu, ukiliishi neno umemuishi Yesu. Yesu anajifunua katika neno. Tunaambiwa Yesu anajifunua zaidi katika neno, maana yeye ni neno. Tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alivaa mwili, naye neno alikuja akaishi kwetu. Hapa tunaambiwa ni yule yule Yesu. Agano la Kale alikuwa neno, na Agano Jipya bado ni yule yule neno, hajabadilika. Ndio maana tunaambiwa yeye ni Alfa na Omega. Agano la Kale utamkuta na Agano Jipya utamkuta pia. Sasa tunaona batizo zipo tatu, lakini ubatizo huu wa maji ni ubatizo ambao ni kama sio neno. Ubatizo huu wa maji, kubatizwa kwa kupitia maji, kwamba unaenda unabatizwa na maji. Huu ni ubatizo ambao sio neno, lakini ubatizo ambao ni wa muhimu zaidi hasa kwa nyakati hizi za mwisho ni hizi batizo mbili, ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu au ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa damu. Ndizo batizo ambazo Bwana anasema wekeni nguvu sana kwenye batizo hizi. Alijaribu kunifafanulia zaidi juu ya ubatizo wa maji. Akasema maji ni utaratibu tu ambao Wayahudi walikuwa wameuanzisha. Na ndio maana hata Yohana alipoleta ubatizo wa toba na kupitia maji kuwabatiza sawa, alikuwa anahubiri habari za Toba, habari za watu waache dhambi, habari za watu watubu. Na ndio maana watu walipotubu walibatizwa ubatizo wa maji. Lakini ile toba, ile tubu, ile toba ndio inayomfanya mtu, unapomkiri Yesu kwa kinywa chako, ile ndio inayokufanya zaidi, inakufanya zaidi kumjua huyu Yesu, inakufanya zaidi kufuta dhambi yako, inakufanya zaidi jina lako kufutwa katika kitabu cha kuzimu na mauti na kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Na ndio maana huu ubatizo wa maji tunaona kwamba Yohana alipokuja alikuta Wayahudi tayari wanaufanya kama desturi ya kuua utu wa kale. Ni vizuri kabisa, unaua utu wa kale, unapokea utu mpya. Haikataliki wala haipingwi. Ni kwamba utu wa kale unauacha kwenye maji, unapokea utu mpya. Lakini mtu aaminie na kubatizwa ni kwamba amemwamini Yesu, amemkiri Yesu, na sasa anapobatizwa ni kwamba sawa, anavua ule utu wake wa kale kwenye maji. Lakini kile kitendo cha kwanza cha kumkiri Yesu na chenyewe kina nguvu zaidi pia. Na ndio maana hivi viwili vinaweza vikafanyika sawa. Umemkiri Yesu kwa kinywa chako na umekuja umebatizwa tena kwa maji, vyote viwili ni vizuri sawa. Lakini hawa Wayahudi walikuwa wameuanzisha utaratibu. Kwa hiyo hata Yohana alipokuja akiwa anahubiri habari za toba na watu wanaobatiza, alikuwa akifuata taratibu za Wayahudi. Na ndio maana hata Yesu alipokuja alikuta ni utaratibu ambao tayari Wayahudi wameshauweka. Kwa hiyo hata na yeye ilibidi atimize yote. Na ndio maana hata alimwambia Yohana, yani pasa nitimize yote. Na ndio maana na yeye alibatizwa ubatizo wa maji mengi. Lakini ubatizo huu sasa, mfano nikatolewa kwamba ubatizo wa maji sio neno. Yaani mtu anapobatizwa na maji pale sio neno, sio neno la Mungu, hapana, ni ametimiza tu wajibu, ametimiza yote. Lakini cha muhimu ni kile umemkiri Yesu kwa kinywa chako, na baada ya kumkiri Yesu kwa kinywa chako, jina lako linaandikwa katika ufalme wa mbinguni. Hii pia ni muhimu kwako, kwa sababu unakuwa umehama katika ulimwengu wa roho, nafsi yako katika ufalme wa giza, umeingia katika ufalme wa nuru. Na ndio maana tukijaribu kuona kama yule ambaye waliokuwa wamesulubiwa pale msalabani na Yesu, mmoja upande wa kushoto na mwingine upande wa kulia. Tazama, kuna ule mmoja alimwambia, Bwana unikumbuke katika ufalme wako wa mbinguni. Aliweza kuingia ufalme wa mbinguni pasipo kubatizwa na maji. Ndicho ambacho jana pia nilifafanuliwa. Huyu aliweza kwa kukubali tu kujinyenyekeza mbele za Yesu, kujishusha, alipata kibali cha kuingia ufalme wa mbinguni, na hata Yesu alipofufuka na yeye pia aliingia ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hakupitia ubatizo wa maji, lakini aliingia pia. Ni kama mgonjwa anaumwa mahututi, ghafla akapata rehema ya kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyu pia anapata rehema ya kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo unakuta mwingine si lazima apitie maji. Maji ni kama utamaduni tu. Maji ni kama kutimiza yote tu ambayo Wayahudi waliiweka. Lakini nyuma ya maji huyu mtu tayari alishamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndo maana akabatizwa kama kutimiza yote. Ni kwamba anavua ule utu wake wa kale, anapokea upya kupitia maji. Ni vizuri. Lakini sasa nikatolewa mfano mwingine. Bwana akaniambia ni kama chura. Chura anaishi kwenye maji. Chura siku zote anaishi kwenye maji. Alitakiwa huyo chura awe msafi sana kuliko wanyama wala wadudu wote. Lakini angalia, chura ni mchafu, anachafuka tena na anarudi tena kwenye maji, anachafuka tena na anarudi tena kwenye maji. Ndivyo Bwana anasema ni kama wanadamu. Kama ubatizo wa maji ungekuwa ni wa muhimu sana, kwamba huu ndio unamfanya mtu aingie ufalme wa mbinguni, huu mmoja, basi mbingu ingekuwa ni shida kuingia, kwa sababu mtu anaweza akawa amemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amebatizwa pia ubatizo wa maji, lakini mtu huyu bado akawa anaendelea maisha ya dhambi. Kwa nini anaendelea maisha ya dhambi? Kwa sababu batizo hizi mbili kama hajazifikia inakuwa ni shida kuishi maisha ya utakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu Ndiye anayekusaidia uishi maisha ya utakatifu, kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni ufalme ulio mtakatifu. Huwezi kuishi hapa duniani pasipo msaada wa Roho Mtakatifu, kwa kuwa shetani anapambana sana na wengi wasipokee Roho Mtakatifu, wengi wasibatizwe ubatizo wa moto, kwa sababu anajua hao wakibatizwa ubatizo wa moto amewakosa. Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu akiingia ndani yako ni moto lao. Anaenda kuteketeza, anaenda kung'oa, anaenda kuharibu, anatoa kila aina za tabia, kila aina ya uchafu, mapando, anakufanya uishi maisha ya utakatifu. Na ndio maana mtu anapobatizwa ubatizo wa maji tu, kwamba akabatizwa ubatizo huu kwanza akamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, akabatizwa ubatizo wa maji, alafu akasema nimemaliza yote. Hapana, hujamaliza yote, ni kama upo dormant. Bado unapaswa uendelee na safari ya batizo hizi mbili zilizobaki ili uweze kuingia ufalme wa mbinguni. Na Bwana akasema, na ni wengi sana na waona wamekaa wanalizika na ubatizo wa maji, wanajua wamemaliza. Waambie, wahakikishe wanahangaika kupata batizo hizi tatu, ni za muhimu. Hizi mbili zilizobaki ni za muhimu sana kwao, maana Bwana atakaposhuka atashuka kunyakua wale tu waliokidhi vigezo. Na nikaambiwa kwamba waambie watoto wangu wawekeze nguvu zaidi katika batizo hizi mbili, ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa damu yangu. Hizi ndizo batizo ambazo za muhimu sana kwangu kuliko huo ubatizo wa maji ambao manabii wengi na mitume wengi wanaofundisha na mwisho wengi wanaishia hapo. Bado wana safari ya kupokea batizo hizi zilizobaki, ni za muhimu. Na Bwana akajaribu kunifafanulia kwa nini ni za muhimu. Tunaambiwa kwamba ukishabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu au ubatizo wa moto, ubatizo huu unatufanya tuweze kuwa na uwezo wa kufanya au kuishi kama Yesu anavyotaka. Mtu akimpokea Yesu, akimwamini Yesu na Roho Mtakatifu akiwa ndani yake, vipawa vya Yesu, vipawa vya Roho Mtakatifu vitaingia ndani yake, na huyu mtu ataishi sawasawa na vipawa vile vya Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye anayegawa vipawa, ndiye anayegawa karama kama vile Mungu apendavyo. Na ndio maana Roho Mtakatifu ukimpokea, Roho Mtakatifu akikubatiza, Bwana akikubatiza ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu, tunaona unakuwa na uwezo wa kuweza kuishi maisha ya utakatifu, kwa sababu si wewe tena, bali Roho Mtakatifu anaishi ndani yako kama hekalu lako. Na ndio maana Yesu anasema, mimi sikuleta ubatizo wa maji. Ubatizo wa maji ulikuwa umeletwa na Yohana. Mimi nilikuja kuleta batizo mbili, ambazo kwa batizo hizi mbili ni za muhimu sana, ambazo hizi ndizo zinamfanya mtu aingie ufalme wa mbinguni. Nilileta ubatizo wa moto, na ndio maana Yohana aliwaambia yule ajaye yeye hata wabatiza kwa maji, ila watawabatiza kwa moto, ambaye ndiye huyu Yesu anayetubatiza kwa moto, anatubatiza kwa Roho Mtakatifu. Na akitubatiza kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu sasa anatusaidia, maana hatuwezi kuingia ubatizo huu wa mwisho wa tatu wa damu ya Yesu pasipo Roho Mtakatifu. Huwezi, jeuri hiyo una. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia. Roho Mtakatifu anatusaidia tuweze kuvuka ubatizo huu wa damu pamoja na yeye Roho Mtakatifu, pamoja na Bwana. Na ndio maana ujio wa Yesu duniani alikuja kufungua mlango wa ufalme wa mbinguni, alikuja pia kufungua mlango wa Roho Mtakatifu kuja duniani kwa ajili ya ubatizo huu sasa kuletwa duniani officially. Na ndio maana ubatizo huu officially uliletwa siku ya Pentecost. Tunaona walipokea Uwezo wa Roho Mtakatifu walianza kunena kwa lugha, walibatizwa kwa moto. Ndiyo Bwana anasema wewe uliyebatizwa ubatizo wa maji, umetulia tu hapo, unajua umemaliza yote. Hapana, bado hujamaliza, una safari. Hakikisha sasa unamchochea huyo Roho wako Mtakatifu ili uweze kubatizwa, Bwana aweze kukubatiza ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu. Na ukishabatizwa ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu, shuhudia mara nyingi vinavyotokea. Ni unaandaliwa kwa ajili ya ubatizo wa damu. Ndio maana unakuta mtu anaanza kupitia mapito, anaanza kupitia misukosuko, anaanza kupitia majaribu, ni kwa sababu ndio unatengenezwa hivyo. Dhahabu ili iingie dukani, ipendwe, iwe na thamani, waseme sasa ninainunua, ilipitia kwenye moto. Hata sisi tutapitia kwenye mateso, kwenye moto. Ndio kuteseka huko, ndio ubatizo wa damu hiyo, damu ya Yesu. Lakini tunapopita tukiwa tunaiamini hii damu na tunamwamini yule tunayemtazama aliyetutangulia Yesu, tunavuka salama. Kwa hiyo tunaona hapa injili ya uamsho. Maana Bwana ameniambia peleka injili ya uamsho na mimi nitakuwa ninaifundisha na Roho wangu atakusaidia pia. Injili ya uamsho ambao ndio sasa tunayoihubiri ni injili ya moto ulao. Ameniambia waambie, injili ya uamsho ni injili ya moto ulao, na ndiyo injili ambayo mimi nilileta duniani. Mimi nilileta moto. Angalia hapa anasema sikuleta amani peke yake, nilileta upanga. Alileta upanga na alileta moto pia, maana yeye ni moto ulao. Na ndiyo hii injili ya sasa. Tunaambiwa injili ya sasa ni injili ya moto ulao, na ndiyo injili ya sasa ambayo Bwana alileta. Bwana anasema tusiishi agano la kale, tulishatoka huko. Watu wangu wengi wanaishi agano la kale, tupo agano jipya. Huko waambie walishatoka. Walishatoka. Nguvu zangu ziko katika agano hili mnaloliishi sasa, agano hili jipya, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo mnapaswa kuishi. Anasema tusiishi agano la kale. Wengi wanaishi agano la kale ambao wako mwilini zaidi. Bwana anasema anataka tuwe rohoni zaidi, maana yeye ni roho, na wale wamwabuduo lazima waabudu katika roho na kweli. Bwana anataka mioyo yenu. Mnapomkabidhi mioyo yenu mnakuwa rohoni. Bwana anataka moyo wako, anasema yeye mwilini mwako hatoshi. Hata duniani tu anasema kwamba ameweka miguu yake sawa, lakini yeye anatosheka kwenye moyo. Maana moyo wako unaweza ukabeba mambo mengi. Moyo wako unaweza ukabeba dunia. Moyo wako unaweza ukambeba Yesu. Kwa hiyo tunaona hapa, tunaambiwa tusiishi agano la kale, kule tulishatoka. Sasa ni wakati mpya, sasa ni majira mapya, sasa ni kipindi kipya, ni kipindi ambacho kanisa la Bwana linaandaliwa kwa ajili ya unyakuo. Tupo agano jipya, agano ambalo tunaishi rohoni kwa njia ya imani. Ndio maana Yesu alileta sana imani. Mafundisho yake yalikuwa ya mafumbo sana, yalikuwa kiimani, lakini tunaona wengi walikuwa wanashindwa kumuelewa kwa sababu walikuwa mwilini zaidi. Na ndio maana unakuta mtu Biblia anapoichambua Biblia mwilini, Biblia hiyo hiyo inakuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia lengo lake kuu ni kuipeleka rohoni, lakini mtu anataka aipeleke mwilini. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunaona hapa ulimwengu wa roho ndio tunaotakiwa tuuishi sasa na sio ulimwengu wa mwili. Tunaambiwa injili hii ya sasa ni ya rohoni. Yeyote anayetaka kuja kwa Yesu lazima akubali mabadiliko, na hii ndio injili ya mabadiliko ya rohoni. Tunabadilika kutoka mwilini, agano la kale, tunabadilika, tunaingia rohoni, agano jipya hili alilolileta Yesu. Yesu alileta agano jipya. Tunaambiwa naye Yesu tutakapokubali mabadiliko, naye Yesu atatutengeneza anavyotaka. Tutakuwa askari wake hodari, tutakuwa wawakilishi wake hodari, tutakuwa wafanyakazi wake hodari, tutakuwa watendakazi wake hodari. Kwa nini? Kwa sababu tumekubali mabadiliko. Na ndio maana Tunaambiwa hapa mtu atakayempenda baba au mama au mtoto zaidi ya Yesu hamfai. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu hataki mabadiliko. Yesu anataka moyo wako, Yesu anataka muda wako, Yesu anataka upendo wako. Umpe upendo ili naye akupe upendo. Sasa unakuta mtu anasema nampenda Yesu, lakini huyu Yesu hayupo moyoni mwake. Moyoni mwake amejaza vitu vingine. Ndio maana tunaambiwa huwezi ukapenda mabwana wawili. Lazima mmoja utampenda zaidi na mwingine hautampenda. Na ndio maana Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, anataka ukimpenda mpende yeye peke yake, usichanganye miungu. Nakuta mwingine anasema Yesu nakupenda, lakini huyo huyo anaenda kwa waganga wa kienyeji. Huyo huyo anafanya vitu ambavyo ni machukizo. Huyu ni kama anatumikia mabwana wawili. Na siku ya mwisho ya unyakuo hawezi kunyakuliwa kwa sababu bwana wake mwingine atamng'ang'ania, atamwambia hapana, wewe bado ni wangu kwa sababu hujavunja agano na mimi, bado nina haki ya kukubakisha duniani. Lakini tunaona hapa jinsi ambavyo Bwana anataka batizo za muhimu sana ni ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu. Ubatizo huu wa Roho Mtakatifu ambao ni ubatizo huu, ukibatizwa unaanza kunena kwa lugha. Na mtu anayenena kwa lugha anakuwa haombi yeye, bali Roho Mtakatifu ndiye anayeomba ndani yake, anaongea lugha ya ufalme wa mbinguni. Na hii lugha ni ya muhimu sana. Na ndio maana hata katika maombi ya sasa hivi Bwana aliniambia kwa sasa nataka unapoomba, sitaki unaomba kwa maneno, nataka uombe, tumia zaidi kuomba kunena kwa lugha, kwa sababu unaponena kwa lugha adui ajui unaomba nini, afahamu unaomba nini. Ni lugha ambayo ni fumbo kwa shetani, kwa sababu kuna vitu vya muhimu unavyoviongea katika ulimwengu wa roho, sitaki adui avifahamu. Kwa hiyo ndicho ambacho unaona faida ya Roho Mtakatifu. Usipokuwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu utakuwa unanena kawaida. Shetani atajua, kumbe anaomba hiki, kumbe wana mpango huu sasa, kumbe kuna hiki, kuna hiki. Lakini ukinena kwa lugha, adui yako unampiga chenga, na Mungu anafurahi, na Mungu anatenda, na Mungu anadhihirika, na Mungu anaonekana. Kwa hiyo jitahidi sana, kama umebatizwa ubatizo wa kwanza, vuka hapo, toka hapo. Angalia ni vitu gani ambavyo vinakuchelewesha au vinakufanya usibatizwe ubatizo huu wa moto. Ishi maisha ya utakatifu, mpende Yesu, jinyenyekeze, onyesha kweli unampenda Yesu. Tumia muda mwingi na Yesu, na Yesu ataona dhamira yako, ataona moyo wako, ataona mwanangu huyu ananitafuta, mwanangu amejinyenyekeza, embo nimbatize sasa ubatizo wa moto, mwanangu huyu nimvushe kiwango kingine. Na ndipo Mungu anakuvusha. Sasa tukija kuona ubatizo huu mwingine ambao Bwana anasema tuwekeze nguvu zaidi, ubatizo wa damu ya Yesu. Maana ni batizo mbili Bwana anazotaka tuwekeze nguvu zaidi. Ubatizo huu wa damu ya Yesu, huu ni ubatizo ambao unatufanya kuikana nafsi yetu. Huu ni ubatizo ambao unatufanya tuikane dunia kwa ajili ya Yesu. Huu ni ubatizo ambao unatufanya tukubali kupoteza vyote kwa ajili ya Yesu. Huu ni ubatizo unaotufanya tuonyeshe kweli tunampenda Yesu. Tunapoteza nafsi zetu za zamani na kupokea nafsi mpya. Tutapitia mateso pamoja na Yesu. Ni ubatizo ambao utapitia mateso pamoja na Yesu. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu ameshabatizwa ubatizo huu wa moto wa Roho Mtakatifu, anaanza kupitia majaribu, anaanza kutengwa, anaanza kusemwa, anaanza kuambiwa umebadilika, una Mungu mwingine, rudi maisha yale ya zamani. Ni kwa sababu wameona umebatizwa ubatizo wa moto, umebatizwa ubatizo huu wa mwisho tu ambao ni wa muhimu, ambao huu hata ikitokea parapanda papo imepigwa na wewe ni mmoja wapo, anajua huyu tumempoteza, hatuko naye tena. Tuhakikishe tunamrudisha nyuma, ikiwezekana hata huyu Roho Mtakatifu wake anayenena ndani yake kwa lugha huyu azimwe, ili arudi kwenye ubatizo ule wa kwanza, awe dormant pale, ili hata unyakuo wabaki. Na hapa ndiyo tunaambiwa watu wanabidi wawe makini, Watu wanabidi wasimame imara na wokovu, maana wengine unakuta wanapanga wamzime hata ule Mtakatifu amwache kabisa arudi maisha ya dhambi, hata Roho Mtakatifu amtoke ndani yake aishi maisha ya dhambi. Kwa hiyo tunaambiwa kipindi hiki ambacho tunachoishi ni kipindi ambacho tunapaswa kukivuka kupitia msaada wa Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ambao ni ubatizo wa moto, atakusaidia hata unapopita ubatizo wa damu kuweza kupita salama, kuweza kupita ukiwa na uhakika kabisa kwamba ninapita kwa sababu ya Yesu na nitashinda, na kweli utashinda. Bwana alijaribu kunifafanulia mfano. Unakuta mwanajeshi anapokuwa ameingia jeshini, kuna kiapo huwa anafanya. Akiingia jeshini, anakuwa yuko tayari kutetea jeshi lake. Wanapoenda vitani, anakuwa yupo tayari kufa kwa ajili ya jeshi lake. Anakuwa yupo tayari kuumia kwa ajili ya jeshi lake. Anakuwa yupo tayari kupambana kwa ajili ya nchi yake na kwa ajili ya jeshi lake. Anakuwa yuko tayari hata kumwaga damu yake kwa ajili ya nchi yake na kwa ajili ya jeshi lake. Au yuko tayari kupigana kwa ajili ya ufalme wake uliyemtuma jeshini. Na ndicho ambacho ukibatizwa ubatizo huu wa moto wa Roho Mtakatifu, ambao ndio hizi mbili za muhimu. Ndio maana Bwana anasema waambie hawataweza kuvuka majaribu pasipo batizo hizi mbili. Hawataweza kuvuka jaribu pasipo kubatizwa ubatizo huu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atawasaidia kuweza kuwa askari wangu kamili. Hata wanapopitia majaribu, wanapopitia vita, wanapitia kwa sababu wanajua tuna wajibu wa kupambana kwa ajili ya kumtetea Yesu. Mteteeni Yesu, nyinyi mlio askari. Huwezi ukamtetea Yesu kama hauna nguvu ya Roho Mtakatifu. Huwezi kushindana na ufalme wa giza kama hujabatizwa ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye atakayepigana kwa niaba yako, na Bwana mwenyewe atapigana kwa niaba yako. Na ndio maana unakuta mtu aliyebatizwa tu kwa maji hawezi kuvuka majaribu mengine ambayo ni mazito mbele yake, maana kila jaribu linaloletwa Mungu alileti linalozidi uwezo wako. Na jaribu linapokuwa maji yanakuwa mengi, mawimbi yanakuwa mengi, Mungu anafungua mlango mwingine wa kukutoa, na pale unapokea ushindi. Na ndicho Bwana anachotaka. Hatuwezi kuvuka majaribu, hatuwezi kuvuka, hatuwezi ukaikana dunia, huwezi. Ndio maana unakuta mwingine masuala ya pombe, anakunywa tu pombe, mwingine uzinzi, mwingine hawezi kukaa mpaka afanye masturbation. Lakini huyu mtu ni kwa sababu hajabatizwa ubatizo wa moto. Huyu mtu akibatizwa ubatizo wa moto, Roho Mtakatifu anamsaidia kushinda zile nguvu. Roho Mtakatifu anamsaidia kuacha yale machukizo. Roho Mtakatifu anaenda anang'oa, anateketeza, anaharibu vyote vichafu, anamsafisha huyu mtu, anamtiisha yule mtu wake wa ndani. Na yule mtu wake wa ndani akitiishwa, huyu wa nje ametiishwa pia. Kwa huyu wa nje anachofanya ni anatii. Na ndio maana unakuta baada ya kutii sasa, hata huyu mtu anapofika sasa stage ile ya mwisho wa kubatizwa kwa damu, mateso pamoja na Yesu, anakuwa yuko tayari kukubali kupoteza vyote kwa ajili ya Yesu. Hiyo jeuri anayempa nani? Ni Roho Mtakatifu aliye ndani yake, ambaye huyu ni moto ulao, atapambana na yale majaribu, atayateketeza, atahakikisha huyu mtu hamuachi Yesu, amesimama imara. Na ndio maana unakuta mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu anayenena kwa lugha, anapopitia mapito na majaribu anapata amani. Roho Mtakatifu anamwambia ni lazima upitie haya kwa sababu umeingia ubatizo mwingine wa damu ambao huu ni wa muhimu pia. Hata Bwana wetu na Mwokozi wetu, Mfalme wetu, Mungu mwenye nguvu, Bwana wa mabwana, Bwana wa vita, alipitia pia pale msalabani, alimwaga damu yake. Kwa hiyo hata na sisi tunaompenda lazima tupitie pia, na hii ni kutufanya Mungu atupime imani zetu, Mungu atupime upendo wetu. Je, tunampenda kweli? Na Mungu anapoona tunampenda kweli, ndio tunapata tiketi ya kuingia ufalme wake wa mbinguni. Kwa hiyo wewe uliyebatizwa ubatizo wa moto, unapitia mapito na majaribu, as long as una amani ndani yako, una utulivu, unapata muda wa kuomba na kusali, endelea, tambua kwamba upo sasa ubatizo wa damu, ubatizo wa mateso, ubatizo wa majaribu, ubatizo wa vikwazo. Na ndio maana tunaona hapa tukiangalia katika Mathayo, tukijaribu kuangalia katika Mathayo 10:34 mpaka 38, tunaambiwa wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Ni lazima pia ukubali kuacha baadhi ya vitu, ukubali kuacha baadhi ya watu, ukubali kuacha baadhi ya tabia. Utasemwa sawa, utatukanwa sawa, wapo wengine ambao watakuwa karibu na wewe na watakuja kukutenda sawa, ni kawaida. Kwa kuwa adui wa mtu ni yule wa nyumbani wake, ni kawaida. Uwe tayari kwa hayo, kwa sababu shetani atatumia hata wale wa karibu yako kukutenda pia, ni kawaida. Ila tu tunaye mtetezi wetu aliye hai, Yesu Kristo, ambaye huyu anatusaidia kupitia Roho wake Mtakatifu aliyetupa tuweze kuyashinda yote, tuvuke kwa amani na tuendelee kusonga mbele tukimshika Yesu, kwa kuwa tunajua muda wetu ni mchache kanisa alipo duniani. Kwa hiyo Bwana anasema yeye anataka zaidi batizo hizi mbili, muwekeze nguvu zaidi, mtafuteni sana Roho Mtakatifu, mbatizwe, mtafuteni sana Bwana, mpendeni sana Bwana, acheni maisha ya dhambi, muishi maisha ya utakatifu. Kama ulibatizwa ubatizo huu wa kwanza, ishi maisha ya utakatifu, soma sana neno la Mungu, tumia muda Mungu kusifu, msogelee sana Bwana, na Bwana ataona moyo wako, ataona nia yako, dhamira yako. Utabatizwa ubatizo wa moto. Anayebatiza ni Yesu. Yohana alisema mimi nabatiza kwa maji tu, lakini yule ajaye atawabatiza kwa moto. Ndiye Yesu anabatiza kwa moto. Unabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na nyinyi ambao mmeshabatizwa ubatizo ule wa kwanza, mnaweza mkaingia hata kwenye maombi, Bwana ninaomba unibatize ubatizo wa moto wako wa Roho Mtakatifu. Na Bwana atakusaidia, Bwana atakubatiza, na utakapobatizwa utaweza kuvuka batizo hii ya mwisho ambao ni ubatizo wa damu. Kwa sababu wengi wanashindwa kuvuka ubatizo huu wa damu kwa sababu hawana Roho Mtakatifu ndani yao wa kuwasaidia kuvuka. Na ndio maana hata inapotokea tu mzazi anakuambia marufuku, nataka uache huo wokovu, mtu yuko tayari kuacha wokovu kumfurahisha baba. Hapa tunaambiwa anayempenda babake zaidi na kumtii babake na kumsikiliza kuliko Mungu amfai. Wengine mpo tayari kuacha wokovu kwa sababu ya watoto wenu. Yule ampendaye mtoto zaidi kuliko Bwana amfai. Wengine mpo tayari kuacha wokovu kwa sababu ya jamii. Jamii itanicheka, itaniona nikivaa kilemba naonekana kama mzee, nikivaa nguo ndefu naonekana kama bibi, naonekana kama ni old fashion. Tunaambiwa kwamba dunia imekwisha. Mwangalie huyu mtu wako wa ndani, mtengenezee maisha yake. Urembo usikufanye ukose mbingu. Uzuri usikufanye ukose mbingu. Yesu anarudi, muda umekwisha. Wekezeni nguvu zenu zaidi katika batizo hizi mbili. Bwana Yesu nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ketie mahali pa juu. Baba nasema asante, asante Mungu wa rehema. Tazama nimefikisha ujumbe kama ulivyoniambia. Rudi tena waelekeze zaidi, ni batizo zipi ambazo nataka wawekeze nguvu. Baba, ninakuomba Mungu mwenye nguvu wasaidie wale ambao hawajabatizwa ubatizo wa moto. Baba, ninaachia nguvu yako ikaingie ndani yako Baba, ikaingie ndani yao wakapate kubatizwa ubatizo wa moto, maana hawawezi Baba kushinda majaribu, hawawezi kuishi maisha ya utakatifu pasipo Roho wako Mtakatifu. Baba, waangalie wale wenye kiu, waangalie wale wanaoishi maisha ya utakatifu, lakini bado Baba, bado hawajabatizwa, bado hawajabatizwa ubatizo wa moto. Kama kuna nguvu yoyote ya adui ambayo imekamata maisha yao inafanya washindwe kupokea Roho Mtakatifu, Baba, natumia mamlaka kama taifa takatifu, kama jiwe Neno lako ni jiwe, na piga na kuvunja hiyo nguvu, na achia mkasi wa damu ya Yesu, na kata muunganiko kati ya hii nguvu, kama ni nguvu ya mizimu, kama ni nguvu ya machifu, kama ni nguvu itokayo kuzimu, Baba ninaikata, namtenga mtu huyu na nguvu hiyo. Na sasa ninaachia damu yako ipite, ninamchovya mtu huyu ndani ya damu yako, ninamsafisha Baba kila ukale, ninauzika ndani ya damu yako, na sasa ninamfufua Kristo ukaishi ndani yao. Bwana Yesu, ninaachia nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu ingie ndani yao Baba, ukapate kuwabatiza sasa watoto wako. Tazama, hawawezi kuishi katika dunia ya sasa Baba pasipo Roho Mtakatifu ili aweze kuwasaidia. Tazama Baba, ulijua kwamba dunia inaenda kufunguliwa sasa. Roho Mtakatifu ni lazima aje, kwa kuwa ni kipindi cha mavuno, ni kipindi ambacho Baba unakusanya kondoo wako, na ni ahadi ambayo Bwana uliitoa. Baba, ninaomba ahadi hii ukaitimize. Wapatie watoto wako Roho Mtakatifu Baba, wasaidie Mungu wa rehema, wasaidie Baba, wasaidie Mtakatifu, ili na wao pia waweze kuvuka majaribu, waweze kuvuka mapito. Hawawezi kuvuka hii steji ya tatu, ubatizo wa damu, pasipo Roho Mtakatifu, pasipo ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu. Bwana, ninaomba Mungu mwenye nguvu, wasaidie watoto wako unawapenda. Tazama, wapo wanaokupenda pia, wasaidie Baba, na wale ambao wamebatizwa ubatizo wa moto Baba, wasaidie wanapopita kwenye majaribu, kwenye mapito. Bwana, pita nao, wasaidie Baba, ili na wao pia waweze kuvuka salama. Watunze vazi lao la utakatifu, watunze wokovu wao, ili Bwana unaposhuka kwa ajili ya taifa lako takatifu, unyakuo yule wale na sisi wote Baba, tusikose mbingu. Sante Bwana Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu. Amen.